Shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi katika Clouds Habari na kukaribisha viwanjani. Jina langu Fatma Likwata. Michuano ya kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup imeendelea leo ambapo mnyama Simba amefanikiwa kusonga mbele katika mashindano hayo baada ya kuitandika Polisi Dar es Salaam mabao 2-0. Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Kiluvya United ambapo Ruvu Shooting imeondoshwa katika mashindano hayo baada ya kuchapa mabao 2-1, na Toto Africans imefanikiwa kufuzu na kusonga mbele baada ya kuwatandika Mwadui FC kwa penalti 5-4 baada ya mchezo huo kumalizika kwa sare ya mabao 2-2. Na mchezo wa mwisho ulikuwa ni kati ya Mbeya Warriors dhidi ya Tanzania Prisons ambapo Tanzania Prisons wamesonga mbele baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Makamu wa Rais Samia Suluhu amewapongeza viongozi wanaoshiriki katika michezo. Taarifa ya Saleh Masud inasoma studio na Edgar Kibwana.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu amewapongeza viongozi wanaoshiriki katika michezo ikiwa ni moja ya njia ya kujiepusha na magonjwa na kuwataka watu mbalimbali kuendelea kushiriki katika michezo. Mama Suluhu ameyasema hayo katika viwanja vya Jakaya Mrisho Kikwete wakati wa mchezo wa kirafiki baina ya mabalozi dhidi ya taasisi ya Istikama.
Serikali tumegundua kuna maradhi mengi yasiyo ya kuambukiza yanawapata Watanzania. Maradhi ya sukari au kisukari, pressure, maradhi ya moyo, maradhi mengi ambayo yanawapata Watanzania, kansa, na yote kwa sababu, mbali na sababu nyingine, lakini tunajiacha, hatufanyi mazoezi.
Wadhamini wa mchezo huo kampuni ya Dar Property International Limited kupitia kwa mkurugenzi wake Abdul Halim Zahran anasema lengo lao ni kuiweka mbele michezo.
Property International pamoja na mambo mengine tumeguswa na mkakati huu wa mama yetu ambayo tayari ulishazinduliwa. Leo hii na sisi tu tunaonesha ushirikiano wetu au kusapoti kwetu kwa jambo hili ambalo kwa kweli linachangamsha na linafanya wananchi kuwa katika hali ya afya na kujiepusha na maradhi, kwa sababu mazoezi siku zote ni kukaa mbali na maradhi.
Katika mchezo huo timu ya Istikama iliifunga timu ya mabalozi mabao 2-0.
Na viwanjani kimataifa ni kwamba mcheza tennis namba 1 kwa ubora duniani Andy Murray aondoshwa katika michuano ya Australian Open. Edgar Kibwana na taarifa zaidi.
Ndoto za mcheza tenis raia Uingereza Andy Murray kuchukua ubingwa michuano ya tenis ya Australia zimefutika baada ya kuondoshwa katika michuano hiyo kwa kufungwa na Mjerumani Mischa Zverev alfajiri ya leo. Mischa Zverev anashika nafasi ya 50 katika viwango vya tenis duniani, amefanikiwa kushinda kwa jumla ya seti 3-1. Andy Murray amekuwa na rekodi nzuri sana katika michuano hiyo ya kufika hatua ya robo fainali tangu mwaka 2010. Hii ni mara ya kwanza kwa Murray kufungwa na mcheza tenis anayeshika kiwango cha chini katika michuano hiyo tangu mara ya mwisho apoteze mbele ya Juan Ignacio Chela mwaka 2006. Kwa sasa ubingwa wa tenis wa Australia upo wazi baada ya pia kuondoshwa kwa mchezaji tenis namba 2 kwa ubora duniani Novak Djokovic na Denis Istomin.
Asante Edgar kwa taarifa hiyo. Lakini tuitazame ligi kuu ya soka nchini England ambapo imeendelea tena. Michezo mitatu imepigwa. Mchezo wa mapema ulikuwa ni kati ya Southampton dhidi ya Leicester City, bingwa mtetezi huyu Leicester City amepokea kichapo cha mabao 3-0. Na Arsenal dhidi ya Burnley, Arsenal amefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, na mchezo unaoendelea hivi sasa ni kati ya Chelsea dhidi ya Hull City na bado hawajafungana. Lakini kumbuka leo pia michuano ya mataifa ya Afrika AFCON kule nchini Gabon inaendelea. Michezo miwili itapigwa saa 4 usiku huu ambapo Cameroon watapambana na wenyeji Gabon, wakati Guinea Bissau watacheza na Burkina Faso. Mwisho wa Clouds Viwanjani, lakini pia ndio mwisho wa Clouds Habari usiku huu. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.habariclouds.com. Akaunti zetu za Facebook ni Clouds News, au unaweza kutuma ujumbe mfupi kwa SMS ya kawaida na WhatsApp kupitia namba 0798885045. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Clouds Habari kwa siku ya leo, bila kumsahau mwenzangu Sofia Kesi, mimi ni Fatma Likwata. Asante kwa kuwa nasi na kutakia usiku mwema.